الحمد لله الذي نرجوه لكشف الكروب وشدائد أنه الذي أمهل العصاة ليوم الحساب والعقاب في يوم تشقق فيه الأستار وتبين فيه الربح من الخسران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء للخلق بدين الهدى والإسلام الذي هو أفضل من كل أديان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ربي زدني علما. وقال أيضا جل شانه: اقرأ باسم ربك الذي خلق. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi mbora kuhimidiwa, nimetuma sala na rambirambi kumlekezea mtukufu wa cheo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumleta yeye juu ya mgongo wa ardhi kama hili, ndo tumeenda kuizoa sifa. Mimi ninayezungumza na wewe umesikiliza, leo hii tumeipata sifa, nasi tunapata lahaja ya kuitwa nasi kwamba ni Waislamu. Sasa jiulize katika maswali hai ambayo kwamba wala hayataki ilmia, yanataka tu kutumia aqilia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa na ilithubutu kwamba alikuwepo na akaishi miaka yote aliyoishi akifanya da'wa na kufundisha aliyoyafundisha mpaka umri wake ukaisha au wakati wake ukaisha wa yeye kuwepo juu ya mgongo wa ardhi. Hali ni hizi unazoziona. Je, kama asingelikuwepo unafikiria kungekuwa kwa vipi? Vile vile nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndio tutapata kufaulu. Ama baada ya hayo, leo hii tutaanza kuzungumzia kitamasuki bitaalumi dini al-Islam, katika kujifungamanisha ndani ya kuisoma dini ya Uislamu, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba tumekuwa nalo utepetevu mno. Leo hii mimi na wewe tumeenda kufunga safari kuitafuta mno dunia, baada ya kwamba tuiangalie na akhira yetu. Kwa sababu gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hadithi akituambia, ishughulikie dunia yako kana kwamba utaishi milele, na usisahau uishughulikie na kuitafuta akhira yako kana kwamba utatoka kesho. Lakini mimi na wewe tumeenda hadithi hii tukaigawa namna ambavyo kwamba tumejifundisha hadithi, tumejifundisha hisabati kutoka chekechea, hisabu ya kutoa. Sisi kila tukipewa ubeti mzima, baada ya kwamba tumeelimika na kutambua hisabu za kutoa kutoka kule chekechea, kwamba hivi vidole hivi vitano tukitoa viwili vitabaki vitatu, sisi tukabaki hapo hapo katika hisabu ya kutoa. Kauli hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ishughulikie dunia yako kana kwamba utaishi milele, na vile vile usisahau kuitafuta na kuishughulikia akhera yako kana kwamba utatoka kesho. Sisi hatukutaka kumaliza hapa, tulibaki hapa hapa kuishughulikia dunia. Angalia namna Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyotupenda na namna ambavyo kwamba ametupatia fursa pia ya kuishi katika ulimwengu na kuyafanya yaliyoko katika ulimwengu. Tusibobee sana sehemu moja na tukaiacha nyingine. Muda aliposema wala tansa nasibaka fi dunya, muogopeni Allah, fanyeni ibada kwa wingi, jazeni na watu, toeni, fanyeni da'wa, lakini vile vile msisahau fungu lililopo mlilotengewa kutokamana na ulimwengu, kwa sababu ni sehemu mnaishi. Lakini mwanadamu, mimi na wewe, sisi ni nani? Sisi baada ya kuzungumza hivyo kote kule tukatoa raba, tukafuta, tukabaki katika ulimwengu peke yake. Sasa haya ndiyo matatizo vile ambavyo kwamba yanatupeleka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kitabu Riyadhus Salihin, ndani ya ule mlango pale, mlango unaozungumzia fadhail ilm, ndani miongoni mwa pale kuna hadithi moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akisema kuna watu wawili daima hawashibi katika hii dunia. Lakini cha kushangaza watu wawili hawa mimi na wewe tumeenda kujibenga pale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni akina nani, akasema mtu wa kwanza ni yule anayetafuta elimu ya dini, hatosheki na hiyo elimu. Lakini cha kushangaza mimi na wewe tukifika thanawi ni basi tushatosheka, sisi ndo mashehe, sisi ndo kujua watu kusoma swala, sisi ndo tumekubali kila kitu, sisi yani ndo kila kitu. Mtu akija akishika masafu nzima kuihifadhi peke yake, kuihifadhi tu kuimba, yeye ndo ni msomi, hakuna msomi mwingine, kwa sababu ana juzuu 30 amehifadhi, humwambii kitu. Hataki kujua sheria, hataki kujua tafsiri, hataki kujua asbabu nuzuli za hizo aya, hataki kujua hadithi zinamwelekeza vipi, hataki kujua chochote, mradi tu yeye yuko hivyo, ameridhika sana. Bwana Mtume anasema kuna watu wawili hawashibi ndani ya hii dunia. Wa kwanza ni talabul ilm, yule anayetafuta elimu, hususan elimu ya dini. Mtu wa pili ni yule aliyejisahau na kuitafuta dunia, yeye hatosheki, siku zote atakuwa mwenye kutafuta tu. Nitasoma dini nikifika muda fulani, nikifika age fulani nitasoma dini, nikifika siku zile na vile, dunia imemwacha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupatia morali na anatupatia hima na himaya, baada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfunza hii dini akaielewa kadri ya vile alivyoielewa, na ananifundisha mimi na wewe ili tuweze kuijua. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza ndani ya Qur'an surati Taha aya namba 111, kipande pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah akimwambia, Rabbi zidni ilma, Mola wangu nizidishie mimi elimu, si ya kuchoma shindano, si ya kupima mtu joto, si ya kupima mtu mate ukajua unamuingiza kumjua huyu mtu ana ukimwi au huyu mtu ni gono inamsumbua. Ni elimu gani anayezungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakati ule ilikuwa hayapo haya, lakini je, ni elimu gani anayezungumza Bwana Mtume? Elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi zidni ilma, Mola wangu nizidishie elimu, nizidishie ujuzi, nizidishie utambuzi wa kukutambua. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya hadithi al-Qudusi akituuliza swali mimi na wewe, kaifa ta'buduni lam ta'rifuni, vipi mnaniabudu wakati hamnijui? Utaniabudu vipi wakati hunijui? Jambo la kwanza nijue kwanza, mjue Allah subhanahu wa ta'ala ndipo muabudu. Chochote ambacho kwamba utakuwa unakiendea wakati unakijua sheria zake na adabu za kukiendea, basi utakuwa na upeo wa hali ya juu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafuhumu ya zile ambazo tutaambiana hapa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hata ibada ambayo kwamba utaifanya na hunayo ujuzi, huna adabu nayo, haina malipo ibada kama hiyo. Hapa ndipo utakuwa unakwenda kutawadha pale, umetoka hapo, umetoka ulikotoka ukaingia kuja ukatawadha, ukaja ukaswali, kumbe ulikojoa njiani ukasahau kujistanji, umetawadha tu, nguo zimeloana na mikojo, umetawadha tu, uko tayari tena utakuja shindana, kwa sababu una sauti kama ya ninja, utakuwa na lengo lazima utuswalishe, kwa sababu mimi ndo hafidhi, mimi ndo hafidhi wenu, lazima niwaswalishe hapa. Yupo na wanamsikiza mimi, yupo anaweza nipita. Tuisome sheria, tuzisome hadithi, tukubali kuinama kabisa, kubali kupoteza wakati ukakae usome. Masahaba walikitembea katika uhai wao, mtu anatafuta kilima moja tu, hajaelewa neno moja tu katika mshunguru mzima wa hadithi. Njoo kwangu mimi nimezungumza na wewe. Mtu akija akisoma Sahihi Bukhari milango miwili, ili ni shekhe hata usiliambie kitu. Akija akisoma Sunan Tirmidhi hadithi 12 humwambii kitu. Haya ni hivyo, haya mambo katika dini haya ni hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ananakiliwa ndani ya surati Taha, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam al-alim, msomi wa wasomi. Sisi tunamuita msomi wakati mwenyewe anajiita kwamba si msomi. Msomi, kila msomi anayejiita msomi akieleza ataeleza ni Mtume alisema hivi.
Anamuomba Allah azidishiwe elimu. Wewe mbona yako hutaki kuizidisha, umepiga full stop, umekita pale pale, mimi ni hapa hapa, siangalii upande huu wala upande huu. Jua kutembea na kuitafuta hii elimu, usichoke kuitafuta elimu. Hiyo swala unayoiswali itafute hiyo swala, usikaze mahala pamoja, utakuja kuiona nyingine alafu subhanallah. Kuna masiku kati ya masiku nikiwa sehemu inaitwa Maungu, siku ile tumepita salatu al-fajr, nilikuwa imamu siku hiyo. Bahati nzuri ama mbaya, kukasimama zile basi zinatoka, jua alisema natoka sehemu gani, lakini wamejaza basi nzima. Wapige hesabu basi nzima ni watu wangapi wa Bangladesh, basi nzima. Nikiswalisha kabla sura al-Fatiha niliposema wala dhali, wote kimya, hakuna aliyesikia chochote. Kama zingekuwa ni elimu zetu, unawageukia sasa, nimeswalisha makafiri nyinyi hata amina mziitikie, utawachapa vibao. Ndio tunaambiana jaribu kuangalia upande huu na upande huu, usiridhike na mmoja ukamhukumu mtu kwa kumwona anafanya jambo fulani, kikwako likawa silo. Ndugu zangu, tujaribu kuitafuta elimu dini. Wanawazuoni wanatuambia elimu ni bahari, elimu ni bahari, na ukiingia pale ndani hakuna chochote utaharibu. Ila cha kushangaza, mshairi anatuambia elimu ni mwangaza, na mwangaza haumzuii mtu kwenda kwenye kiza. Hao hao wasomi, hao hao mahafidh. Zipo aya ndani ya surati Nur zinawaambia azani wazani, mzinifu wa kiume na wa kike wakipatikana watiwe mbali. Huyo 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 hafidh ana watoto wa nje ya ndoa, hakuzini kawanunua hao. Tujiangalie sana, usijipige kifua na kitu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mola subhanahu wa ta'ala, rabbi zidni ilma, ee Mola wangu nizidishie elimu. Hadha min a'zam adila sharifa al-ilm ama wa a'zamaha. Hii kauli hii tu peke yake inatuonyesha dalili utukufu na ukubwa wa ilmu namna ilivyo. Usisome vikaratasi vyako viwili ukaja kutukana. Inatuonyesha fadhila na ukubwa wa elimu namna ilivyo, na namna kana kwamba inataka kupewa sharafu elimu. Na kama ingekuwa si jambo muhimu, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeomba mazidi. Kama ingekuwa elimu ni kitu kidogo tu, Bwana Mtume isingelimpelekea akasema rabbi zidni, Mwenyezi Mungu nizidishie, asingesema kitu kama hicho. Na vile vile katika riwaya ya Tirmidhi na wengineo wanasema kwamba amesema Abu Huraira radhi ya Allah imwangame, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye tunamuongelea. Mtume alikuwa na desturi akipenda kusema maneno haya, akisema nini? Allahumma anfa'ni bima alamtani, e Mwenyezi Mungu ninufaishe kutokamana na haya uliyonifundisha, haya unayonifundisha, haya ulionipea, hii elimu kidogo ulionipea, basi ya Allah nakuomba uninufaishe nayo. Elimu uliyoisoma wewe mpaka ukawa mahiri ni kumkataa babako. Elimu uliyoisoma wewe ni kumwona babako na mamako walikuwa wazinzi mpaka wakakuzaa ukawakataa. Ukileta sababu kubwa ni kwamba na watoroka washirikina, watu wachafu na watoroka. Unamrithi nani? Namrithi Ibrahim. Hebu msome Ibrahimu, alitoroka, alifukuzwa. Hebu tuelewe bwana. Sasa kama utakuwa huelewi Kiswahili, kakisome na Kiarabu. Ibrahimu kaambiwa na babake, fatrukuni wala takul shay'an, niondokee wala usiniambie kitu. Hivi ndugu zangu, niondokee maana yake niingia chumbani ukalale? Nauliza nyinyi, niondokee wala usiniambie kitu, zaidi ya hapo nitakutandika. Hii huo umeambiwa ingia sitting room washa TV. Ama amemaanisha nini? Azari alimaanisha nini siku hiyo? Hamtaki. Kwa sababu gani? Imeeleweka. Ibrahim alipokuwa akilingana kumlingania babake, babake akiabudu masanamu, babake aliposikia ameudhika zaidi, alimwambia ana adhribuka, nitakutandika, fatrukuni, niondokee, wala takul shay'an, na usiniambie chochote Ibrahim. Ibrahimu wataasafa fi nafsihi, alisikia uchungu sana katika nafsi yake, alisikia uchungu katika nafsi yake, ni mzazi amemfukuza.
Akasikia uchungu Ibrahim, hakukasirika kwamba akamjibu, alisikia uchungu katika nafsi yake. Angalia Ibrahim alilofuata pale, akarudi Ibrahim wa aba, akaja akamuaga babake, akamwambia baba, assalamu alaykum, amani iwe juu yako, mimi nenda huko, nenda kumwabudu Allah. Sisi leo hii kuna kauli zingine tukitamka tuangalie, unamtukana nani, unamkashifu nani? Unaweza kashifu mpaka damu ulionayo katika mwili. Tusisome karatasi mbili kwa tukanana, tuzidi kuitafuta, kwani hata Mtume naye alizungumza, Allahumma zidni ilma, Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa mapokezi ya Abu Huraira alikuwa akipenda kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu ninufaishe kutokana na haya uliyonifundisha, alafu nifundishe mambo ambayo kwamba yataninufaisha mimi na umati wangu, alafu niruzuku ilmu iliyokuwa na manufaa, si elimu itakayoleta madhara, si elimu itakayowatenganisha watu, si elimu itakayowafanyisha watu wakadharauliana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno hili akaja akalitangaza kwenye umma, akawatangazia masahaba akiwaambia, bashiru wala tunafiru, wabashirie kwa kuwaleta, wavute kwa mapenzi na mahaba, waingie katika Uislamu, wala tunafiru, wala usiwafukuze. Kuwafukuza ni nini? Utazungumza jambo litamfanya mtu na nduguye wasipendane. Utazungumza jambo kwa kutochunga ulimi wako, utamfanya mtu na mzazi wake wasielewane. Utazungumza jambo utakwenda kuwafanya watu wote wakae nyumbani wasifanye kazi. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukimsoma kweli, wallahi sote tutakwenda sawa. Tukimsoma kweli tutakuwa saizi ya nywele katika vichwa, kwa sababu nywele zote utaziona ziko umri mmoja. Lakini huku kuwa tuna magogi ni kwamba tumejisahau na tumemsahau Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio unajikuta wewe uko juu, alafu mwingine unamkuta yuko chini. Hizi ni tabia za binadamu. Wanadamu wana tabia kama hizo. Mwanadamu siku zote anaangalia aliyokuwa juu na vipi atampatia njia aweze kumpita, na siku zote akimwangalia aliyeko juu, yeye saa zote katika fikira zake anaangalia aliyeko chini. Huyo hawezi mfika siku zote. Waislamu ni wawe wako sawa, kila unachokijua make sure mwenzako atakijua kwa njia ambayo kwamba anairidhia Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Mwenyezi Mungu, anamwambia Allah, nizidishie elimu. Na ni elimu gani? Elimu ambayo kwamba itanifaa mimi na umati wangu, wala haitonitenganisha mimi na umati wangu. Leo hii sisi tuko hivi, tukikaa sisi ni makundi, wale ni bora, hawa si bora, hawa ni kurutu, hawa ni watu wa laana, hawa swala zao hazendi, sisi swala zetu zinaenda. Yaani utafikiria wana madaftari katika hii dunia. Hajapatikana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mtaa mmoja, hata mbele ya wale ambao kama hawakumsadiki kwamba sisi swala zetu zinaenda, zenu hazendi. Hawa ndio wasomi wa leo. Akikuangalia hivi anakuta huyu labda shemeji Abu Jahali, hawezi kusalisha huyu. Lakini cha kushangaza, wakianza kusoma sura inaanza vile vile b na inaishia na nun, bismillahi wala dhalin, vile vile sura al-Fatiha. Sasa sijui kipimo wanakitoa wapi wenzetu. Ndugu zangu katika imani, tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na dharau hata dhidi ya wanafiki. Sayyidina Umar namna alivyokuwa akimtafutia na kuletewa kwamba fulani alikuwa mnafiki na Bwana Mtume akamjua fulani mnafiki, wala hawakubaguliwa, bali walifanyiwa da'wa mpaka wakaja wakageuka wengine. Seuse mimi na wewe tunauzini na masikio, tunauzini na macho. Elimu zetu ni zile elimu za kwamba ni elimu za kujionyesha. Swala yako ni swala unajionyesha, wapi Mtume kafanya hivi, ama ulipata msomi gani kafanya hivi? Kwa sababu usomi na hii elimu yetu ya dini ni silsila, ni kitu tunaiga, tunafuata kila ukifuata, ukienda unaipata mpaka kwa mtu fulani, mtu fulani anakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi yetu ipoje? Sisi ndio wale dini tumeigawa. Tunaweza kuwa tunaswali msikiti mmoja, lakini watu tuangalia tuko mapote mawili.
Ama mapote matatu, kuna wale ambao kwamba swala yao hukubaliwa na kuna wale swala yao haikubaliwi na kuna wale kina alhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Allah, Allahumma zidni ilma au rabbi zidni ilma, nizidishie ilmu. Ipi? Ilmu ambayo kwamba haitanitengamanisha mimi na watu wangu, umati wangu watanisoma na wanielewe. Bwana Mtume bado anasema wazidni ilma, na unizidishie elimu. Anamaliza akisema alhamdulillah, anamshukuru Allah dhidi ya nini? Ala kulli hali, dhidi ya kila hali. Wa a'udhu billah, na najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min kulli hali ahli nar, min kulli hali, katika kila hali iwaje. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anilinde mimi kutokuwa miongoni mwa watu wa motoni. Mwanachuoni uliisoma ukiwa na kibri, anta min ahli nar, wewe ni miongoni mwa watu wa motoni. Al-kibru imefasiriwa na Bwana Mtume akatuambia kibri ni kudharau watu, ni kukataa ukweli na kuwadharau watu. Sifa hii hakuwa nayo Mtume. Alafu ikafasiriwa tena kibri, nenda ukaitafute zaidi uipate kibri ni nini. Kama utakuwa kweli umesoma utajua kibri madhara yake ni A, B, C, D, na utarudi utakuwa na tawadhu, utakuwa mnyenyekevu. Kila mkubwa kwako atakuwa muhimu na kila mdogo utamsikiliza. Alokuwa dhaifu utakuwa kwake mnyonge, anayetoa sauti utakuwa tayari unataka kumsikiliza. Je, ndivyo nilivyo msomi mimi na msomi wewe? Kwa sababu umeshika 40 Nawawi tayari na akili unaziimba ukitembea, basi hakuna shekha hata huyo Nawawi mwenyewe hakuwezi, kwa sababu na masahafu nzima katika akili. Hata Uthman bin Affan aliona hizo aya akatayarisha hakupata. Tupoje? Tupoje? Tupoje sisi na dini yetu? Hili ndilo swali, ukitoka kajiulize, wewe na Uislamu mupoje? Mbona mnakuwa ni kama majirani wasiobana chumvi wala majani? Waqala ta'ala, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an ndani ya sura Az-Zumar aya namba 9, hapo katikati Allah anasema qul, sema kuwauliza ewe Muhammad, waulize umati wako, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Wanaweza kuwa sawa wanajua na wasiojua? Leo hii jambo la kusikitisha, leo hii Ali atakwenda kusimamiwa na mtu hata fasurabi hakufika, Ali thanawi, lakini utakuta bwana wake anakwenda kumsimamia ni mtu ambaye kwamba hata fasurabi hajafika, na huyo mtu wa fasurabi ndo anapanga sheria kumpangia mtu wa thanawi. Uislamu unakwenda wapi? Uislamu unakwenda wapi? Mbona hautambui Uislamu namna unavyotaka? Leo hii mtu wa Arabi anakwenda kutoa fatwa na kutaka kupaka matope kabisa, kumpaka matope mtu wa thanawi. Pengine labda utapata kwa ishu ndogo kabisa, wametofautiana kitu kidogo kabisa. Jiulize, je, Ahmad kina Shafi kina Hanbal waliishi vipi? Je, maimamu walikosana? Walitukanana? Walitofautiana? Hivi umeipata moja kati ya maimamu hao wanne, labda mmoja anasema swala ya fulani haifai, fulani khurafi, umesikia labda wale makhurafi wale makhurafi, watu wote labda wakifuata Ahmad hawa watu wote makhurafi, ushasikia labda kauli kama hizo. Lakini sisi wakali wakali sisi, yani utakapomfuata namna anavyotaka, anta min ahli janna, na ukikengeuka na kufuata vitu tofauti asivyotaka yeye, yuko radhi juu ya mimbari ya kuotesha kidole, anta min ahli nar. Leo hii sisi tunatoa hukumu kadri tunavyojisikia. Basi tuchunge kutokamana na ndimi zetu. Hivi sisi wasomi, ndugu zangu katika imani, haijapita katika fikira zetu na katika maono yetu, katika maisha yetu, Allah Neema ambayo kwamba ni chungu mno ni neema ya ulimi. Ulimi wako usiutumie namna unavyotaka tu, usijitolee fatwa, usizungumze kana kwamba umekunywa chai na matope. Angalia sana unayezungumza. Siku kati ya masiku Imamu Shafi alikaa baada ya darsa, amezungumza kiurefu. Katika hiki kisa tunaambiwa aliulizwa maswali 500. Maswali mangapi? 500. Imamu Shafi alijibu swali moja tu, na yale mengine yote alikuwa kila akiulizwa anasema Allahu a'lam, Allahu a'lam, Allahu a'lam. Hakuwa mjuzi Imamu Shafi. Jiulize wewe, yeye alikuwa hajui. Lakini njoo kwa mwanachuoni, mimi nimezungumza na wewe unasikiliza. Kila ukiulizwa hey Allah, ushajibu. Ukiulizwa hey Allah, ushajibu. Ukiulizwa hey Allah, hutaki kujua, unapotosha, hutaki kujua, unachapa wengine, hutaki kujua lolote. Wewe kichwa kimekufuru, unamwaga fatwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza, anauliza swali lilokuwa gumu ndani ya Qur'an. Je, wanakuwa sawa wanaojua na wale wasiojua? Sasa ikiwa wapo wanaojua, wafanye utaratibu kuwatambuza na kuwafundisha wale wasiojua kwa njia anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile akazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika Mujadila aya namba 11 akisema, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, atawanyanyua Mwenyezi Mungu wale walioamini kati yenu, walladhina utul ilma darajat, na wale watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anachukua ahadi kwamba atawanyanyua daraja. Tumsomeni Allah, tuisome dini yetu, kwa sababu kwa kuisoma na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala tutapata daraja ya juu siku ya siku. Ai, nini maana yake katika aya hii? Wayarfa'u Allahu al-ulama min al-mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua daraja maulama, wana wazuoni miongoni mwa waumini, darajat, daraja ya juu, bima jama'u min al-ilmi wal-amali, kutokana na yale waliokusanya kutokana na elimu alafu na matendo mema. Chochote utakachokifanya kina silsila, chochote utakachokifanya kina silsila. Mwanachuoni fulani unamtegemea, yale ambayo kwamba waliyakusanya wanawazuoni wakayafanya wakayaandika, mimi na wewe tukachukua, alafu ndipo tunayatumia kama hayo. Sasa jiulize kutokamana na msimamo wako na desturi zako na kasumba iliyokuwa katika ubongo wako, je, unaweza kukitunga kitabu ambacho kwamba kipo miongoni mwa vitabu vya dini kikaja kikawa nasihi watu kwa njia iliyokuwa safi, kisimtukane mtu, kisimkejeli mtu, kisimbughuzi mtu kitabu hicho? Je, hii unaiweza? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi akisema, yarfa'u, atawanyanyua Mwenyezi Mungu waumini kati yenu, waumini kati yenu. Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua wale ambao kwamba wameamini miongoni mwenu na wale ambao kwamba Allah amewapatia elimu. Si elimu ya master, sio tutaangaliwa alikuwa injinia mzuri. Hakuna vitu kama hivi, vitu kama hivi hakuna. Usipoteze muda sana, mjue Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoambizana mwanzo wa khutba, ijue dunia yako kana kwamba utaishi milele. Vile vile usijisahau, utafute akhera kana kwamba utakufa kesho. Je, kutoka ulivyoamka umeigusa Qur'an? Mpaka umeingia katika nyumba umeigusa Qur'an? Ama ni wewe msaafu unakutamani, wewe hauutamani? Ni wewe Qur'an inakutamani, wewe hauitamani? Ni wewe kupitia hadithi, hadithi ndio zinakutamani, wewe hauzitamani? Kila ukikaa kazi yako ni kufanya research. Wewe fanya research, nataka kujua bwana mkojo wa mbu unafananaje, nataka kujua damu yako spider inakuaje, nataka kujua bwana mnyoo unakula mara ngapi, nataka kujua mti wa kuzaa pacha anakaaje. Wewe yako ndiyo ndio unatafuta tu, wewe unatafuta hizo tu. Hivi katika kumbukumbu Hapo shawahi kujiuliza, nataka kujua unyenyekevu wa Mtume ulikuwaje katika swala, na Mtume alikiwakabili vipi wakeze zama wamemkasirikia? Mtume alikuwa akiingia vipi katika nyumba yake? Mtume alikuwa akilaje? Mtume alikuwa akichekaje? Mtume alikuwa akizungumza vipi wakati ana hasira? Ushafanya research kama hizo? Lakini ukikaa nataka kujua mbu anatia malaria ile kali anakaaje, nataka kujua jino ya mwisho ya gecko ina sumu gani, unatafuta hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitambua hii dini yalikuwa ni mambo ya mwanzo kabisa katika huu Uislamu kufaradhishiwa. Muda alipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ni elimu gani? Fizikia ama ilikuwa kemia ama ilikuwa gani? Hatukatazani kuisoma dunia. Waislamu wanatakana wasome ili tusiwe mabwege na kutafutiwa njia za kwamba tutavunjwa. Lakini pamoja na usomi wao Waislamu bado ni wateketezi. Shekhe kabisa anatoa fatwa, yeye kabisa anajua hawa ni wa motoni, wale ni wa peponi, lakini mwisho wa siku unampata bibi yake mkunga anayekwenda kusaidia kuzaa ni mwanamume Joseph. Hapa akija kutolea sheria hiyo haramu, hiyo haramu. Sasa haramu unaitafuta wapi ya kufungua maungo ya mkeo, kufungulia asokuwa halali yake, hii uione. Lidha tunataka pia tusome na sisi tujisimamie wenyewe, lakini je, tunasomaje? Ndilo swali ambalo kwamba tulirudishe ndani ya dini yetu, tulirudishe na tujiangalie kisawasawa. Maneno haya haya katika elimu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Fatir aya namba 28, muda aliposema innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama, hakika wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Angalia, sote tupo na kila mtu kimwona amefunga swala yake, mashallah. Kama utaambiwa wewe mpige maksi, kumwangalia kutoka mwanzo chini mpaka juu, huyu jamaa kucha kaosha, huyu jamaa pia mswaki kapiga, huyu jamaa naona pia katia wanja, lakini nitampa 45 kwa sababu tumekosana mahali, nampa 45. Uangalia kwenye jeshi yako unampatia 60. Yaani ukiangalia wewe, lakini angalia darubini ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukweli uliokuwa mchungu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi usinichukie, aliyezungumza hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fatir. Maneno haya anayezungumza Mwenyezi Mungu muda aliposema innama yakhsha Allah, hakika ya wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu. Sikiliza vizuri, wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu. No maana tumejaza huu msikiti mpaka hizo klasi zote tumejaza, hii compound nzima tumejaza, lakini Allah anatuangalia tofauti sana na anatueleza ukweli. Muda aliposema hakika ya wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu min ibadihi, kutokana na waja wake, al ulama ni wana wazuoni. Yule ambaye kwamba hakuisoma dini ndio kutindinganya vitu, anaswali ampiga koti vizuri, lakini hapa na bagi ya halele, lakini anasoma hawezi fanya. Anasoma lakini kwa bahati mbaya akajisahau ndani ya wale ana kondo. Mwenye kusoma hawezi fanya hivi. Amesoma ile hafidhi na ameingia tu sawasawa kuhifadhi hiyo Qur'an, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Lakini kwa kwamba tuna utepetevu wa kutaka kuitafuta dini yetu, ndio tunatindinganya mambo vitu tofauti tofauti, tunaichanganya dini na uchafu, mpaka wale watu wa Waislamu wanafikiria kwamba Uislamu ndio huu. Kuna watu walisilimu kwa sababu hiyo tu, kwamba Waislamu ni walevi, wanapenda ulevi, acha nisilimu nitakuwa nao karibu. Kuna wenzetu wanatuangalia hivi mpaka wamefikia mahali wanatuchapa na Qur'an, wanatuambia sisi hatujaielewa Qur'an yetu na kwamba kuna mahakimu. Angalia wana imani gani, wanasema Waislamu hata hiyo Qur'an hawaijui tafsiri. Ukiwauliza kwa nini, wanasema hamuijui tafsiri. Waislamu bado hamjajua tafsiri ya Qur'an. Mola wenu amesema, Mola wenu amesema, amesema nini? Wama umiru illa liyabudu Allah Mukhlisina lahu din. Walifuata vizuri, yani anakupeleka vizuri, akifika sehemu anatindingana na yeye. Hajaamrishwa mwanadamu isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasia dini yake. Hunafaa, cha muhimu ni kwamba Waislamu kinachofaa Mungu anapenda kinacho, na ni mambo tofauti. Ati hunafaa wa yuqimu sala wa yutu zakata. Kile cha muhimu ni kwamba msimamishe hii wa yuqimu. Wao sisi tuna imani wa yuqimu ni kusimamisha swala tano, wao wa yuqimu wanasema mustop, msimamishe mambo ya swala wa yutu zakata, tutoe zaka tu. Mungu mwenyewe anawaambia ndani ya Qur'an, mbona hamjaielewa? Mnaswali tu, wakati Qur'an inawaambia msimamishe swala, mtoe zaka tu. Na haya wallahi thumma wallahi thumma wallahi, haya yatadhihiri tu vizuri wakati watoto wetu wataisoma dini na kuisoma madrasa na kuijua dini yao. Vurugu mechi iliyoko sasa, hii vurugu mechi ikiondoka ni vumbi kadhaa limeenda, hilo linalokuja swala itasimamishwa kweli. Watu watakuwa kama wa Pentekoste, tutakuwa kazi yetu ni kutoa, kama kina Pastor Lai, tutakuwa ni wenye kutoa, kwamba chachi yetu hii muumini mpaka toe 5,000 ndio swali, na hakuna ibada inafanya. Watu watachukua jukumu la kutoa swala, watakuwa wameachana nalo. Kwa sababu gani? Wameshika wayuqimu swala. Ndugu zangu, tuitafute dini, na kuitafuta dini tutafute vipi tutamwabudu Mola wetu na vipi anataka Mola wetu katika ibada zetu, kwani miongoni mwa wale ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na waja wake.